Okay guys, OCS ameweza kujitokeza na akatokea na mambo mingi sana ambayo inakaa ni kama anataka kufunika umbaya wake ukaweze kuonekana kuwa ni uzuri wake. Ameweza kusema that yeye hakuwa na shida na Senior Dave, na kama hakuwa na shida na Senior Dave, mbona akamtoa Nairobi akampeleka Lamu? Hana claim that alikuwa anampea security. Alikuwa anampea security gani after kumpeana kwa magaidi ambaye tunajua Katana right now he is not an officer but ni gaidi mwenzake. And so guys, akarudi akasema that to the team of Senior Dave, wakati walipeleka Senior Dave pale ndani ndio the team ingie kumuona. Guys, tuliangalia tukaona that Katana alijaribu kufungua zile pingu na akashindwa kufungua zile pingu mpaka ikamwelekeza our Deno officer aweze kumsaidia kufungua zile pingu. Is it? Na akasema wakati ameulizwa na OCS, ulini let down. Ulini let down kwa nini? Niliona mpaka ulishindwa kufungua pingu. Na akasaidiwa na Deno, na hapo ndipo amesema hata kama nilishindwa, niliwahonga, niliwapea kitu kidogo kidogo, so hawawezi peleka ile kwa mtandao, na already iko kwa mtandao. Je, ni nani anaweza kuwa pale alipewa ongo ya 100 na akachukua? Huyo mwenye anaweza kuwa alikuwa na umaskini mwingi hivyo. And so guys, nikiangalia to the comment section, watu wanasema that Deno need to be sanitized. And I'm okay with that. Deno need to be sanitized sababu watu wanajiuliza maswali mingi sana. Watu wanaweza kujiuliza ni kwa nini if Deno is a nice person, ni kwa nini Deno alikuwa anajaribu kuflame that OCS ana makosa wakati Freddy alienda kuinuka ama kuinukia OCS, Deno alifunika na akaweza kusema that hawezi mshika kama hajaweza kuchimba mpaka ndani, hawezi kujua ukweli uko wapi. Na alikuwa na flame akisema anaweza kuwa hana makosa, ili hali sisi mafans tunajua ile makosa yote ambayo hako nayo. So watu wengi wako na maswali mingi sana na wanasema that Deno anafaa kukuwa sanitized, yenye mimi sina shida na hiyo, but swali langu ni mbona tuna sanitize Deno na OCS hakuwa sanitized? So hapo kuna question mingi sana. Tukisanitize Deno, tusanitize Deno tukijua pia OCS hakusanitiziwa. Na alikataa kusanitiziwa kwa nini? Sababu the team ilijawa na hasira, ilijawa kuona ile maovu ameweza kufanya. So waliingiwa na ile spirit of confusion, na ile spirit iliingia pale ya confusion na vita ilikuwa inazuilia hiyo kusanitiziwa kwa OCS, na hapo ndipo nguvu ya mavingumu ilikuwa inafanya kazi. Alikuwa anaingiza vita, alikuwa anaingiza confusion ndio aweze kufunika Deno. And guys, if kama hamjarealize, in every case kuna nguvu za giza zinatumika za kujaribu kufunika mtu. Pale wakati walipata OCS, tuliona Freddy akiunikiwa na hasira, naye Deno akicool down kumfunika OCS, hata kama alikuwa anajua mambaya yote ya OCS. That why OCS ako nje, hakushikwa. Tunashuku Deno. Kwa nini Deno hakuweza kumshika? Si ndio watu wangu? Tunarudi tunasema hakusanitiziwa. Ni kwa nini? Tunashuku Deno sababu Deno haliweza kumtetea sana mpaka watu wakakuwa confused. Senior Dave kupelekwa kwa cell na kufika mpaka mahali amefika Lamu, tunashuku Deno sababu hata wakati the team of Senior Dave walisema oh no, hatuoni maana ya Senior Dave kuachwa hapa, Deno aliinsist let us go for 20 minutes then we will come back for Senior Dave, which haikufanyika na ndio imepelekeza Senior Dave mpaka akafika mahali hapo. So guys, And Deno watu wanamshuku na mambo mingi sana, na watu wanasema that anafaa kufanyiwa sanitization. And so nauliza, what do you think itapatikana kwa simu ya Deno if kama Deno atasanitiziwa? Do you think that Deno atapatikana akiwa clean? Do you think that Deno atapatikana ana communicate na OCS na Kibet na Katana? Because those are the expectations. Watu wengi wanarudi wanauliza, kwa nini Deno alikuwa anataka kwenda private kumeet na Katana? Na wakati alikuwa anataka aende private kumeet na Katana, alikuwa anakataa kamera, sababu aliambia the cameraman kwanza tusiingie pale na kamera, sababu they are not allowed. Tukarudi tukakumbuka Deno pia ndiye alikuwa amesema that kwa koti hakufai kuingiwa na kamera, lakini mahali hapo panafaa kuingiwa na kamera. Tukaulizana ni kwa nini Deno alikuwa anataka ameet Katana private, mpaka wakati Anita alisema, "Oh no, hii privacy mmeenda kuongea ni gani?" Mpaka Freddy akasema, "I have to follow them. Hakuna kitu inafaa kuwa kwa private hapa, kila kitu inafaa kuwa wazi, sababu tunafuatilia Senior Dave na tunataka Senior Dave apatikane." Na kama ulisema that tumeanza hii mambo kwa social media na itaishia kwa social media, kwa nini tena tumefika Lamu unataka kwenda kukutana na officer Katana, fake officer Katana privately? So watu wengi sana wanaulizana ni kwa nini, watu wengi sana wanajiuliza what is going on. And so inaweza kuwa ile kuteseka inateseka na Senior Dave, kile kilio Senior Dave analia, watu wameng'ang'ana sana ndio Senior Dave aweze kupatikana. Watu wamechanga sana ndio Senior Dave aweze kutolewa pale. Je, inaweza kuwa katikati yao wenye wanamfuatilia kuna msaliti mwenye anaweza kuwa amefall pande ya magaidi, sababu amekuja kujua hawa magaidi wako na pesa na wanaweza mpea pesa mzuri. So guys, tunafaa tunajiuliza mambo kama hiyo, sababu what I know, Deno is also a human being. And guys, sisemi ndivyo kuko hapa, sisemi ndivyo kuko, but we are talking in reality. Deno is also a human being. Do you want to tell me Deno akikuja kama saizi aambiwe na OCS, "Nataka kukupea 1 million," so tunajua ni capable ya kutoa hiyo 1 million, "Nataka kukupea 1 million uachilie hii kesi, uachane nayo kabisa." Do you want to tell me that Deno atastand kama Freddy aseme sitaki pesa na nataka kusimama na Senior Dave mpaka wakati ukweli utajulikana? Guys, hizo ndizo zile maswali tunafaa kujiuliza. Guys, is it easy mahali sasa kesi imefika? Do you think it easy Senior Dave kutoka pale bila watu wa Mungu kupiga magoti na kuomba? Mambo ni mengi inafanyika, so people need to pray. Watu wanahitaji kuombea Senior Dave, na hata kama OCS atajaribu kujiflame aje, tunajua umbaya wake, tunajua aliua watu 43, tunajua alikuwa naua magirlfriend, tunajua alipeana bunduki. We know a lot about him yenye hawezi ficha, na that why wananyanyasa Senior Dave, wanafanya Senior Dave yenye wanamfanya, sababu wanataka Senior Dave aachane na story na social media. The way Bravo also said that Senior Dave utaachana na hii mambo kabisa, but mimi naombea Senior. Senior akitoka pale atoke akiwa na nguvu mpya, akisema, "I will do it." Atoke pale akisema, "Nitafanya hii kazi liwe liwalo, nitafuatana na nyinyi liwe liwalo," na Mungu ampe nguvu, na Mungu ampiganie, na Mungu amfiche. So watu wangu, tuzidi kuombea Senior na Mungu atatenda. Bye guys, we meet to the next video.